Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bingwa mara 28 tangu ligi hii ianzishwe. Na hapa tupo na Hassan Bumbuli atueleze safari ya ubingwa, lakini pia malengo yao ambao wamejiwekea. Tayari wamechukua ngao ya hisani, tayari wamechukua ligi kuu, imebaki FA kule Arusha. Je, watanyakua kombe hiki? Lakini mechi moja imebakia ya ligi dhidi ya Mtibwa Sugar tarehe 29. Wanaamini watamaliza wakiwa unbeaten. Vipi kuhusiana na usajili? Machache kutoka kwake tutaweza kusikia surprise aliyokutana nayo kwa mashabiki airport mpaka Jangwani. Ni jambo ambalo wana Yanga wamelifanya na kila mtu ameshangaa. Bumbuli, Dar es Salaam imesimama.
Sio Dar es Salaam tu, nchi kwa ujumla imesimama. Japo tulikuwa Dar es Salaam, lakini nadhani nchi nzima watu waliacha shughuli zao wakakaa kwenye televisheni kuangalia nini kinafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo tumesimamisha nchi kwa kiasi kikubwa.
Mlikuwa mmedhamiria kwa namna hii ambavyo mmekuta au basi kwa sababu ilitokea na nyinyi mmefurahi?
Tulidhamiria kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba sisi tuna watu na watu ndo hao wameonekana, na watu wamekuja kwa ajili ya furaha ya jambo lao, na mara nyingi sana sisi Young Africans ndo tunakuwa tukaongoza kwa kujaza watu kwenye viwanja. Tukisema sisi tuna watu, watu waamini kwamba kweli sisi tuna watu na watu ndo hao ambao wamewaona.
Mmechukua ubingwa ambao mlikuwa mkitamani muda mrefu, mmekabidhiwa kule Mbeya na sasa hivi ni kombe lenu na 28. Mmejisikiaje nyie kama viongozi, lakini pia na wachezaji wameelezea yao kwamba wamejisikia furaha kwa sababu tu walikuwa na kiu ya taji hili?
Sisi kwanza kwetu ni fahari sana kurejesha taji ambalo lilipotea kwa kipindi cha miaka 4, na sio tu kupotea, lilipotea kwenda kwa watani zetu. Na ni fahari kubwa kwamba tumelichukua kutoka kwa watani wetu. Sio tu kombe hili, tumefanikiwa kumnyang'anya mataji yote matatu. Tumemnyang'anya taji la ngao ya jamii, tumemnyang'anya taji la ligi kuu, lakini pia tumemnyang'anya taji la FA.
Tayari
Japo hatujalichukua, lakini tushamnyang'anya. Sisi tumemtoa, maana yake hana namna. Kwa sisi ndo tuliomnyang'anya, japo bado hatujalichukua. Tupo finali, yeye hayupo finali. Kwa ni fahari sana kuhakikisha kwamba kuona kwamba tumemnyang'anya mataji yote. Yaani sisi ndo tumekuwa chanzo cha yeye kupoteza mataji yote. Ngao ya jamii tumemfunga, ligi kuu tumemnyang'anya, FA tumemfunga, tumemtoa. Kwa sisi kwetu ni faraja, na tunawashukuru sana wachezaji, benchi la ufundi, tunawashukuru wadhamini wetu GSM kwa nafasi ya kipekee, tunawashukuru pia SportPesa na Azam TV ambao sisi kama Yanga wametupa nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunafika hapa tulipo. Kwa kipekee tunawashukuru pia mashabiki wetu na wanachama ambao kwa maana kubwa wamekuwa wakituelewa kila tunachokizungumza. Ikitokea kwamba tumekosa alama tatu, tukiwaeleza ni kwa sababu gani, wanaelewa. Ilitokea tumekosa ubingwa msimu uliopita, tuliwaeleza kwa sababu gani, wakatuelewa, wakatuvumilia, na uvumilivu wao hatimaye leo tumeona wanakula mbivu.
unaiona Yanga ikienda kumaliza unbeaten, imebaki mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa na Kagera. Mbeya City jana mlitoa sare.
Tuna dhamira yetu ilikuwa ni kutoa ubingwa kwanza. Kwa hiyo tumetoa ubingwa, kwa dhamira yetu ya pili sasa hivi tunafukuza twende tukacheze, tukamalize ligi unbeaten. Jana Mbeya City kaponyoka chupuchupu, goli letu limekataliwa, offside zikawa nyingi, lakini tunaamini kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa. Mtibwa tulimpandika mabao pale nyumbani kwake ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatakuwa na ujanja wa kuchomoka hapa.
Kuharibu historia yenu pengine.
Kuna timu ambazo unaweza kusema naenda kuharibu historia, lakini sio kwa Yanga, especially Yanga hii.
Msimu huu unauzungumziaje licha ya kuwa mshatoa ubingwa?
Ulikuwa ni msimu mgumu sana, ulikuwa ni msimu ambao una changamoto nyingi. Japo nyinyi hamuwezi kuziona huku nje, mnaona timu inashinda, lakini ndani haukuwa msimu rahisi sana kwetu sisi. Ulikuwa ni msimu wa mipango, mikakati, msimu wa kufokeana, kuwekana sawa, msimu wa seminars nyingi. Ndio football ya kisasa inavyotaka. Mlikuwa mkiona tuko na wachezaji Avic Town, tunaelezana haya na yale. Wengine wanabeza, wengine wanafanya hivi. Mlikuwa mkiona tukiwa na wachezaji Avic Town, tumewatoa, tumeenda kupata nao chakula nje siku moja, siku mbili kabla ya game. Watu wanabeza, lakini ndio football ya kisasa. Kwa sisi ndani tuliamua tuungue maini, lakini nje watu wafurahi. Na ndicho kilichotokea. Tumetoa vya kutosha. Sione tu Engineer Hersi Said alikuwa anakwenda kila mechi, mambo yalivyokuwa, mpaka tukazushiwa kwamba tunanunua mechi. Sisi tukasema hewala, tukakubali kwamba yes, kwa sababu si tunashinda. Maana tungekuwa hatushindi wangesema pia mambo mengine, lakini kwa kuwa tunashinda fine. Tukasema jamani, isitukatishe tamaa kuambiwa tunanunua mechi.
Let's focus. Tuendelee kupambana katika mazingira yale ambayo tumekuwa tukipambana. Wewe mbona na jezi yako ya Simba hiyo? Kwa hiyo mapambano hayakuwa madogo. Ni msimu ambao ulikuwa mgumu sana, msimu ambao sisi ndani pia umetupa fundisho namna gani tunaweza kuicheza ligi na tukaishinda. Inabidi kwa wakati nyingine urafiki muweke pembeni, wakati mwingine uafisa habari uweke pembeni, kwa sababu timu inahitaji ushindi. Kwa hiyo kama kuna chochoro za kupita uchochoro, ndio ilivyokuwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila tulichokipanga kilitimia na tuliziba masikio, hatukutaka interaction ya watu wowote. Kuna watu walikuja na fair play, fair competition, kuna watu wakaja na kununua mechi, kuna watu wakaja, zote hizo tuliweka pembeni ili tuweze kutimiza lengo letu. Tulisema kama tunafungwa hawatanyamaza, watakuwa na jambo lingine watakuja nalo kwetu. Kwa sisi tukomae katika njia ambayo tunaisimamia. So long as tulijua hatuvunji sheria, hatuvunji taratibu, hatununui mechi. Kwa hiyo maneno yale hayakuweza kutukatisha tamaa. Lakini hicho ndo ambacho naweza kuambia kilikuwa kikubwa na kilitusaidia sana kuvuka kwenye msimu huu mpaka hapa tulipo.
Kikubwa wananchi wanachotamani sasa hivi tena kukijua, usajili. Wapi mnaenda kuziba mianya, kurekebisha ili kufanya vizuri zaidi michuano ya kimataifa. Wanatamani kwenye kimataifa mfanye vizuri zaidi ili waendelee kuwa na furaha.
Mwalimu ametaka kuimarisha zaidi safu ya ushambuliaji na uchezeshaji, kwa sababu Saido ameondoka, maana yake tunataka tupate kiungo mchezeshaji pale. Ndio maana unaona wanatajwa akina Aziz Ki, ndio maana unaona wanatajwa akina nani. Hiyo yote ni kwa sababu tunatafuta kiungo mchezeshaji, yes, akina Morrison na wengine.
Kina Morrison,
Kwa hiyo mwalimu ametaka kuimarisha kuanzia safu ya ushambuliaji, kiungo mchezeshaji, scoring na winga. Kwa hiyo katika machaguo manne ambayo tumekwenda kuchagua kwa ajili ya usajili, wachezaji wanne ambao tunataka kuwasajili, kutakuwa kuna winga, kuna mshambuliaji wa kufunga, lakini pia kuna kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo baada ya hapo mwalimu alitaka kuimarisha safu ya ulinzi, kwa maana ulinzi wa kushoto. Tumekuwa tukimtumua Kibwana Shomari kwa sana, hajacheza vibaya, lakini tunahitaji backup zaidi kwa sababu kina Yasin wamekuwa na injury za muda zinasumbua sumbua. Kwa hiyo lazima tuwe na backup nyingine. Kwa hiyo mwalimu alihitaji pia backup kwenye eneo hilo, tupate kiraka mmoja. Kwa hiyo hizo ndo maeneo manne ambayo tunakwenda kuimarisha. Kama kutatokea mengine basi tutajuzana.
ya kina Aziz Ki. Mengine ya kina Aziz Ki.
Nimeshasema tunataka wasingo washambuliaji. Aziz Ki ni almost tumemaliza. Swala lake ni swala la yeye kufika na kumalizana na sisi. Kumalizana na sisi kwa maana labda ya kumtambulisha.
Miaka miwili tumesikia. Aziz Ki tumesikia mmesaini miwili.
Tukishasema, tukishamtambulisha, mtajua kwamba tumesaini miaka mingapi.
Okay.
Kwa hiyo swala la Aziz Ki ni swala la muda, kusubiri afike. Yawezekana Jumatano mkamuona, au yawezekana msimuone Jumatano mkamuona wakati mwingine ambao tutamtambulisha.
Neno la kumalizia kwa mashabiki wa Young Africans kwa hichi ambacho wamekifanya siku ya leo, kuwapokea kwa bashasha mpaka mmefika Salamandi.
Tunawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa vyote walivyovifanya mpaka siku ya leo. Tunawashukuru sana pia jeshi la polisi. Kwa siku ya leo jeshi la polisi was amazing. Kabisa kabisa. Sijaona askari akiinua bakora kumpiga shabiki. Sijaona. Polisi wamefanya kazi nzuri, isipokuwa kwenye maeneo ya wale ambao walikuwa wanaleta utukutu. Lakini tangu airport mpaka pale Jangwani sikuona purukushani yoyote. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana jeshi la polisi. Wametulindia raia wetu vizuri, wamewalinda wananchi vizuri na wametuongoza vizuri sana kutoka airport mpaka tunapomaliza shughuli yetu ya leo. Tunawashukuru sana, tunamshukuru kamanda IGP, tunamshukuru kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, tunawashukuru makamanda wote ambao tumeshirikiana nao tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini yote kwa yote, wananchi tunawashukuru sana kwa kuufunika mji na kuupa hali ya utulivu.
Shukrani sana.